Right. Asante sana. Kuchomoka kwa wana Golden Harvest wakishirikiana na wana Central, halikadhibishwa wakishirikiana na wana Central Productions. Niko hapa bishidugu brother, wapenzi watazamaji, akina dada wapenzi watazamaji, halikadhalika bishi na akina nyinyi wote wapenzi watazamaji, wana Boba and Partners Company Limited wa akahusika kumake sure kwamba na kwati picha letu limeweza kuandaliwa vilivyo. Wakahakikisha kwamba na kwati mtazamaji, basi picha letu limeweza kuandaliwa vilivyo, na kisha timu hapa basi title rasmi ikiwa ni A Man Called Hero, mtu alikuwa anaitwa Hero, ndilo title kamili la horror cinema. Na kama mtazamaji venye na ambavyo basi nimekufahamisha ni wana Golden Harvest Pictures, Metropole Organization Limited, Raymond Chow akakuandalia hapa barashika basi horror picha. John Chu akawa executive producer, John Chu. Ekin Chenga ndiye jamaa aliyestari kwenye horror cinema, Ekin Chenga. Ala, utakuja kupata manzi kwa jina Shukyu, Christy Young, Nick Se. Nick Se utakuja kumpata kwenye horror cinema, ikiwemo Yan Biao. Yan Biao mtazamaji utakuja kumpata hapa barishika basi bado kwenye rere horror cinema. Yan Biao utampata kwenye here horror cinema. Mawing Shinga akahusika Rutikando. Bobby Tanga akawa moja kati ya maproducer kwenye horror cinema, akawa ni moja kati ya maproducer wengi kwenye horror cinema. Manfred Wonga wakahusika Rutikando kumake sure kwamba kwa basi horror picha limeweza kuandaliwa vilivyo. Kwenye riri horror cinema mtazamaji utakuja kupata wazimu kwa jina Takeshi Kaneshiro, huku nako Andrew Rao akawa director wa sinema kutuonyesha mwanzo kamera wa sinema na mwisho wa ma introduction. Ikiwa ni kwenye mwanzo wa sinema moja kwa moja mtazamaji, hapa bila shaka basi tunakuingilia one on one hadi upande wa magharibi mwa China.
奇怪啦，留翻都落雪嘅喎，好似隻大氣咁啊！
Na kisha mtazamaji, hapa bila shaka basi upande wa magharibi mwa China tunakuja kupata hapa bila shaka basi the Royal Family. Zaidi tunakuja kumpata hapa bishi kijana na Arias Starring kwenye horror cinema, jamaa na Arias Starring kwenye horror cinema, jitu kamili hapa bila shaka basi jina yake kamili ni Ekin Changa, lakini jina la horror cinema ni Hero. Hero mwenyewe ndiye huyo. Hero ndilo jina lake la horror cinema. Sasa huyu Hero na aliweza kupatiwa uswadi fulani. Hebu mtazamaji, nataka utazame na utazame vizuri tena zaidi. Kwa mwanzo kuna uswadi fulani aliweza kupatiwa stara kama hiyo, na akafahamishwa huu uswadi unakuwa ni uswadi wa familia. Huu ni uswadi na ambao unakuwa ni uswadi wa familia, na kwa hivyo tutakupatia huu uswadi, lakini ujichunge tena zaidi. Mwanzo ni uswadi wa familia. Uswadi wenyewe mtazamaji hapa barishika basi ni uswadi mwekundu. Uswadi hapa barishika basi wa red, the red swada, na akafahamishwa huo uswadi ni uswadi na ambao hapa barishika basi unakuwa wa familia yetu, na kwa hivyo itabidi basi uweze kuelekea kwa basement zake master. Mwanzo master kuna mazoezi na basi anataka muweze kufanya. Alright. Hata hivyo ako hapa barishika basi na mabeshte wawili basi kwa jina Jeda, halikaribishi kuna jamaa kwa jina Shenga. Shenga anakuwa four eyes. Unaona? Shenga anakuwa four eyes. Na anakuwa mtu sababu jokopae huyu Shenga.
今朝早咧，彭生都問
Unaona? Na hapa napo kuna kamaze kwa jina Jade. Jade kanakuwa kamemnoki jamaa wetu Hero.
幾靚啊？
Jade anakuwa kamemnoki hapa barishika basi kijana wetu Hero. Huyu manze kwa jina Jade.
張唔係一件好事嚟嘅。總言之，我覺得嗰個
Hata hivyo jamaa wetu akawafahamisha, mnaona ni wakati wa winter hii. Mimi naenda basi kubonga hapa barishika basi na master wetu. Naenda kubonga na master. Lakini punde si punde alikuingilia sasa hapa barishika basi brother Shadow. Kuna jamaa fulani mtazamaji na basi anajulikana kama vile Shadow. Shadow mwenyewe ndiye huyo. Akaabu umeitwa na master. Na unaona mtazamaji venye na ambavyo hapa barishika basi Shadow anatamburuka. Shadow mwenyewe hapa barishika basi kweli kabisa yeye mwenyewe ni kivuli. Shadow.
Mwenyewe ni kivuli. Hata hivyo jamaa wetu aliweza kuonyesha hapa bila shaka basi master wao technique zote na ambazo basi ameweza kufanya mazoezi, akaweza kuonyesha technique zake zote zenye na ambazo anaelewa kijana wetu hapa bila shaka basi Hero aliweza kumuonyesha master wake basi technique zote na ambazo yeye mwenyewe anaelewa. Akaweza kuonyesha hapa bila shaka basi teknika zaidi za kuweza kutumia ule uswadi, na ni uswadi mtazamaji wa kifamilia. Huu ni uswadi wa kifamilia. Kama venye kuna kuwaga na magonjwa ya kifamilia, sasa huu ni uswadi wa kifamilia. Unaona? Kama venye kuna kuwaga na laana za kifamilia, sasa hapa kuna uswadi wa kifamilia, na uswadi wenyewe hapa bila shaka basi ni uswadi wa red. It is the red sword. Hata hivyo Jokopai aliambia master, hey, wewe kabua nyamaza kijana. Wewe hata hujajua kushika uswadi na unataka kufunzwa martial art. Akaambia mtu kama hilo ameishi kufunzwa vita tangu akiwa kijana mdogo. Kama unataka kujua vita, itabidi kwanza ukamuliwe mafuta ndio ujue kupigana. Okay, sawa master, nitaenda kutafuta watu wa kunikamua mafuta. Alright. Na kisha timu jamaa wetu akaamua kurudi kwao manyumbani. Lakini kufika kwao manyumbani, walikuja wakapata hapa bila shaka basi kumbe kila mtu mtazamaji ameweza kumalizwa. Cheki. Kijana wetu kufika kwao manyumbani, alikuja akapata hapa bila shaka basi kila mtu ameweza kumalizwa design kama hiyo. Ajabu ni kuwa mpaka babake maskini wa Mungu amemalizwa. Babake mamalizwa vile vile. Fasta fasta sasa ni kwenda kutafuta hapa bila shaka basi pahali mokoro alipo. Kufika akapata hata mama vile vile amefanyiwa majambuza. Ndipo mama kabla aweze kuikata roho aliamua kumuelezea. Akamwambia kijana wetu hapa bila shaka basi Hero, kuliweza kukuingilia wazungu na ambao wanafanya kazi ya kuuza opium. Kuna wazungu na ambao wanauza opium hapa, na mimi nikiwa hapa bila shaka basi kama the royal family nilikuwaga nimeanza kuwakataza kuuza opium yao ara zenyewe hizi, na ndio maana wakakuja wakavamia. Mtazamaji, mamake hapa bila shaka basi jamaa wetu Hero, mamake Hero na babake Hero walimalizwa design kama hiyo. Mwanzo unasikia kuna ma foreigners na ambao wako hapa upande mtazamaji wa mainland China, na kisha hatimaye wao sasa inaaminika, yani wao ndio namba wanakuwaga na pesa mob, na kazi yao inakuwaga ni kuuza opium. Unaona? Kazi yao inakuwaga hapa bila shaka basi mtazamaji ni kuuza opium. Na kwa hivyo sasa wakati Hero aliambiagwa na mamake kabla mamake aweze kuiaga dunia, alimwambia vizuri tena zaidi kwamba na kweti wale majoni ndio na ambao wamewaua. Na kwa hivyo akakuingilia sasa hadi kwa territory za wale majoni sasa. Akadunda hadi sasa mtazamaji kwa territory za wale majoni. Wa akiwa na hasira mbaya mbovu kijana wetu sasa, kijana wetu Hero alikuingilia sasa hadi kwa territory za wale majoni sasa. Mnawezaje mkamaliza hapa bila shaka basi wazazi wangu kwa sababu mmekatazwa kuuza opium? We mtapenda. Kumbe majoni na wao ni wakati na ambapo sasa mtazamaji wanasherekea mwanzo mwenye alikuwa anawazuilia kuuza madawa za kulevya wamemuua. Kwa hivyo sasa wanaona biashara itaweza kushika vizuri tena zaidi. Lakini punde si punde. Inamaanishi mtazamaji, wakati huo huo isitoshe ghafla dinga mfuu jamaa wetu akadunda. Kasemekana huyu mtu atolewe nje. Unatoa nani? Alianza kwa katakata. Gaye, kwani ni kemoda? Sio kemoda. Kata uswadi. Wewe anakata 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 mpaka upanga. Wewe anakata bunduki stora kama yeye anatumia hapa bila shaka basi uswadi wenyewe mtazamaji. Anatumia ule uswadi. We na hapa kuna kamsaliti, hapa kuna kajamaa fulani kana kuwaga hapa bila shaka basi kamsaliti. Hey, wewe ni nani? Lakini jamaa wetu aligeuka akapita katikati yao. Wakati waliona uswadi unametameta damu wakaamua kumuondokea. Wakati magaidi waliona ati uswadi unametameta damu wakaamua kumuondokea. Imagine mtazamaji ati unaenda kupigana na mtu na ambaye akona uswadi na ambao unametameta damu. Ai, hujawahi ona. Hata hivyo aliamua kuja kubonga hapa bila shaka basi na kale kamaze kwa jina Jada. Unaona? Aliamua kuja kubonga basi na manzi wetu Jada. Wa mwanzo Jada na kuwaga girlfriend yake jamaa wetu hapa bila shaka basi Hero. Unaona? Jada na kuwaga girlfriend yake jamaa wetu Hero.
冇事㗎，冇事㗎。
我最驚連你都離開我。
Sasa Jokopa Wakati aliona hawa watu wameanza kufanya mambo ya mapenzi hapa, yeye akaamua kujipatia shughuli. Unaona? Jokopae kuona hapa barishika basi hawa watu wameanza kushikana shikana, hii wakaanza kuongea hapa barishika basi huu mambo ya mapenzi. Ikabidi Jokopae aweze kujitoa. Hata hivyo, jamaa wetu aliamua hapa barishika basi kusoma wish ya huyu manzi. Unaona? Akaamua kusoma hapa barishika basi wish ya manzi wetu Jada. Na kwa hivyo alimkamata mkono stara kama hiyo mtazamaji, na kisha hatimaye akamwambia manzi funga macho. Unaona? Akamwambia funga macho. Kisha hatimaye jamaa wetu akachukua wish yake manzi wetu Jada. Unaona? Akachukua wish yake manzi wetu Jada stara kama hiyo. Jamaa wetu akamwambia hata usitaje, mwanzo nimeshajua nini namba unatakaga. Unaona? Nimejua wish yako na nimejua hapa basi basi ni nini namba basi unatakaga. Kumbe wish yake manzi wetu hapa basi basi inakuwaga ni kuolewa na jamaa wetu Hero. Unaona? Inakuwaga ni kuolewa na kijana wetu Hero. Haya haya, wakatoa tu viatu stara kama hiyo monyo. Wakaenda kufanya tabia ya watu wazima. Unaona? Huku wakati huo huo yani Jokopae ni kukuliwa tu anakuliwa na barafu. Maga hii ni ujinga. Watu wengine wanasikia mzuri wakati mimi nakuliwa na barafu. Ni ulimo. Lakini hata hivyo sasa mtazamaji, kumbe hapa basi wale majoni wanachukua watu kuchomoka hapo upande wa mainland China na kisha hatimaye wanaenda kuwapatia kazi upande wa United States of America. Na kwa hivyo waliamua hapa basi kuja kujiandikisha. Nataka ushike mtazamaji, hawa majoni wanapeana kazi upande wa United States of America. Na kwa hivyo ukitaka, yani ukiwa hapa basi unataka kazi, unakuja unajiandikisha na kisha timu basi mnawekwa kwa Mary Star kama hiyo, mnasafirishwa, mnapelekwa hadi upande wa United States of America. Na kwa hivyo siku namba iliyoweza kufuata jamaa wetu hata hakumwambia manze kwa heri. Mwanzo yeye alikuja na kisha timu hapa basi akaweza kujiseti kwa Mary Star kama hiyo na akaamua kwenda kutafuta kazi upande wa United States of America. Huku Jada namuuliza ni kwa nini ukaniwacha? Mbona uniwache star kama hiyo? Unawezaje ukaniwacha hapa basi design kama hiyo? Na mimi mapenzi yangu inakuwaga hapa bishi ni kuolewa na wewe. Lakini hata hivyo Hero akachomoka upande wa mainland China akakuingilia hadi upande wa United States of America. Ala, akakuingilia sasa mtazamaji mpaka hapa basi upande wa United States of America. Na sasa wakati huu ni wakati wa zamani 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 zamani, zamani za kale, kabla miaka kuanza wakati na ambapo kulikuwa kuna hesabiwa miaka na AD. Unaona? Wakati huo basi ni miaka mingi imeweza kupita. Lakini sasa mtazamaji, hebu tuchomoke hapa basi miaka zenyewe hizo, tukuje kuona sasa venye na ambavyo mambo imeporea. Mwanzo tunakuja kupata kijana kwa jina Takeshi Kaneshiro. Takeshi Kaneshiro ni mtoto wake Hero. Mtazamaji, tumeona kuna pahali na ambapo Hero wamefanya mapenzi na manze kwa jina Jada. Unaona? Wamefanya mapenzi na Jada. Sasa miaka imepita na Jada ameshajifungua mtoto na mtoto mwenyewe ndiye huyu Hero. Huyu naye Four Eyes ni yule Jokopae mwenye alikuwa beshte yake Hero. Na wamekuja hapo upande wa United States of America kuja kumtafuta Hero. Mwanzo walisikia kwamba na kweti Hero anakuwaga huku upande wa United States of America. Ala, wamechomoka upande wa mainland China wakakuingilia hapa America kuja kumtafuta Hero. Hero ni babake Takeshi Kaneshiro. Ni babake Takeshi Kaneshiro.
呢架叫嘟嘟車。
Ni mara ya kwanza kuona gari wanashindwa gaiye, mbona hii wheelbarrow iko na miguu? Oh, mbona iko na miguu minne? Na wao wamezoea wheelbarrow ya miguu, yani mguu mmoja peke yake. Hata hivyo, kuna mtaa ambao basi unajulikana kama vile Chinatown hapo pande United States of America, na wa Chinese wote wakikuja hapa basi ya Ares Nyewezi wanakujaga kuporea hapo upande wa Chinatown. Unaona? Wanakujaga kuporea upande wa hapa upande wa Chinatown. Alright.
我就陪佢娘親嚟呢度搵我爹，就喺呢度住。點解你冇嘢做？傻仔嚟嘅，嗰陣時你都未出世。不過咁十幾年，真係變咗我爸。
Alright, na Kuna sherehe na ambazo mtazamaji zimeweza kuandaliwa stara kama hiyo. Wewe, sherehe zimeweza kuandaliwa hapa basi design kama hii shasha. Wa, ala, hata hivyo wasee wetu waliamua kuja kutafuta hapa basi chumba cha kupolea. Hey, Vavarai, karibuni hapo upande wa China. Nyinyi ni wa Chinese wenzetu, na kwa hivyo tunawakaribisha tena zaidi basi kwa moyo mkujufu hapo upande wa Chinatown.
唉，
Kabua, come on. Nyinyi ni ma Chinese kama sisi. Tutawapatia pahali pa kudoze. Hata mkitaka kitu ya kudish mtapata hapo upande wa Chinatown. Huwaga tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Unaona? Huwaga tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Na kwa hivyo mkihitaji basi pahali pa kupolea mtaweza hapa basi kupata. Hata hivyo Forez akauliza kama bado mdozi mwenye alikuwa Ars News bado ndiye kwa Ars News. Akafahamishwa huyo mdozi alikufa na sasa mtoto wake ndiye na basi anakuwa amesimamia hapa upande wa Chinatown. Ndiye anakuwa kiongozi wa Machinese wote na basi wanapolea hapa upande wa Chinatown. Unaona? Ndiye anakuwa kiongozi basi wa Machinese wote na basi mtazamaji wanapolea hapa upande wa Chinatown. Wa kiongozi mwenyewe hapa basi sio mwingine wala ukipenda basi ni jitu kwa jina la Yuen Biao. Yuen Biao ndiye kiongozi na ambaye hapa basi huwaga amesimamia huu mtaa wa Chinatown. Ni mtaa ambao basi mtazamaji unakuwaga umejaa ma Chinese na utaona kuna sherehe mpaka za tamaduni ya China. Lakini punde si punde kulikuingilia kikosi sasa hapa basi cha wale majoni. Cheki, kikosi cha wale majoni walikuingilia. Wewe wakaanza kuharibu vitu. Lakini sasa walichokoza mtu mbaya. Yuen Biao alichomoka shasha. Mnawezaje kuja kuharibu sherehe kama hizi? Mnawezaje kuja Ars News na kisha mkuharibu sherehe kama hizi? Toka Yuen Biao. Kumbuka hapa basi mtazamaji, Yuen Biao alikuandalia picha kama vile Master from Hell. Huyu Yuen Biao na anakuwaga moto wa kuotewa mbali brother.
Today's Chinese New Year.
Lakini walikuja wakadai namna gani?
Now where's the friggin' monk?
Tumekuja kutafuta monk kwa jina Ruhana. Akaambiwa sikiza, mamonk wanapolea kwa Shaolin Temple.
You're pretty.
Akadai ndiye huyu monk mwenye tunatafuta. Kuna monk kwa jina Ruhan na ndiye na ambaye tunatafuta. Akaambiwa kama ni monk unataka enda kwa Shaolin Temple.
點解你唔會揾先至啱？
You Chinese are always covering each other's ass.
Ya, nyinyi huwaga mnasaidiana sana, kwa hivyo tunajua huyo monk ako hapa.
Get him. Right now!
Yuen Biao akamwambia sawa sawa, sisi ma Chinese tunakuwaga watu na ambao wako na heshima zao. Na kwa hivyo kama unataka kuingia huku upande wa ndani haina shida, itabidi unipepete ndio ukubaliwe kuingia upande wa ndani.
Like you.
Okay, kwani iko nini? Kwani unapiganaga vita gunia gapi? Gunia moja peke yake. Sijai pitisha moja. Hai nini? Mimi napiganaga vita gunia 5. Okay, toka. Vavarai. Unarusha mateke, unarushia nani mateke? Eh? Nani? Toka. We, Yuen Biao. Yuen Biao atakagi wewe, anagonga moja teke wanaanguka 15. Ah, ni olimomani na venye mlikuwa mmejichocha, pelekeni ujiga huko. We, magaidi kuona venye wamegogwa. Mimi siwezi taka ujiga hata kama ni kazi wacha ikae. Wacha kazi ikae. Kama hiyo ndio kupigwa wacha kazi ikae. We, wale majoni waliweza kufukuzwa hapa bila shaka basi bio bio mwanzo. Itakuwaje wanakuja kuharibu sherehe wakati watu wengine wanajibamba?
今日我哋千祈唔
Yuen Biao. Yuen Biao mtazamaji hapa bila shaka basi ndiye ambaye anakuwaga amesimamia huu mtaa wa Chinatown. Na kukikuja mchinese na ambaye ni mgeni huwaga wanampokea na kisha timu basi wanampatia hapa bila shaka basi pahali pa kupolea. Wakati aliweza kumuona Takeshi Kaneshiro akanotice huyu kijana ni mgeni hapa.
今日第一
Mpaka Takeshi Kaneshiro akamuuliza, hey, itakuwaje wewe ni kiongozi na unajua kila mtu?
大家要團結。
Akadai, hata kama mimi ni kiongozi hapa tukiwa sisi ma Chinese hatuyuko wengi sana. Hatuyuko wengi sana. Hata hivyo jamaa wetu Takeshi Kaneshiro akamfahamisha Yuen Biao, tumekuja hapa kumtafuta hapa barashika basi Hero. Mwanzo mimi ni mtoto wake Hero.
華英雄，華英雄，我叫華英雄，華英雄我爹，
Yuen Biao akamfahamisha kama mnataka kujua hapa barashika basi pahali na ambapo Hero alipo, itabidi muweze kutafuta hapa barashika basi monk kwa jina Ruohana. Ruohan ndiye na ambaye walikuwa hapa barashika basi mabeshti na babako. Na kwa hivyo alikuja akaletwa hapa bishi mtazamaji kwake Ruohana.
你真係似。
Ruohana akamuuliza, hey, wewe ni mtoto wake Hero? Na ni kweli mnafanana.
阿爹而家喺邊啊？
Kamwambia ndio nimechomoka upande wa Mainland China, Nimechomoka upande wa mainland China nikuje hapa basi nione kama bishi nitaweza kumpata babangu. Akaanza kumwelezea. Akamfahamisha ilikuwa hapa basi ni miaka mingi sana iliyoweza kupita. 1948, yani 1914 AD ndio wakati na ambapo tuliweza kuchomoka upande wa mainland China.
都係
Na wakati tuliweza kuchomoka upande wa mainland China, tuliweza kufahamishwa kwamba na kweti tukiletwa hapo upande wa United States of America tutaweza kupata kazi nzuri, maisha mazuri na kadhalika.
幾十
Mimi tulikuwa kwa meli moja na babako. Lakini hata kama tulikuwa tumeahidiwa kazi mzuri, ajabu ni kuwa tulinyimwa mpaka maji. Tukiwa kwa lile meli tuliweza kunyimwa hadi maji. Tukiitisha maji tunamwagiliwa hapa basi vibaya. Ai, tunaitisha maji ya kunywa lakini tunapatiwa na madharau. Hapa sasa mtazamaji, hii yote ni Ruohana anaelezea. Chakula walikuwa hapa basi mtazamaji kinamwagwa chini, inabidi muokote. Kitu na ambacho hapa basi watu wengi hawakuwaga na la kufanya ila tu kuweza kuokota kile chakula na uweze kudish mwanzo, hakuna otherwise.
都食，
Ndipo sasa Ruohana aliendelea kumwelezea Takeshi Kaneshiro.
我做你
Akamfahamisha babako alikuwa anagoja watu wote wasosi, kisha anaanza kuokota kamchere moja moja moja. Unaona? Tule tumchere tumebaki kamoja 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 kamoja, akiwekaga kwa bakuli. Akiona kitu kama vile cockroach, hiyo alikuwaga anapita nayo kama ugali moto. Cockroach kamata na kisha Master huyu mongo kwa jina Ruohana akashindwa, hii kweli kweli jai inasukumaga wanaume. Kama hiyo ni cockroach unakula stara kama hiyo, kweli mwanaume manze uko maunenge. Lakini sasa mtazamaji, hapa lazima usurvive. Unaona? Lazima uweze kusurvive. Ndipo alikuja akamfahamisha monk, manze itabidi usosi. Itabidi usosi.
老豆冇食
Come on man, itabidi usosi mwanzo, utakufa jaa. Lakini monk alimwambia, mimi ni monk. Naweza nikavumilia. Okay. Kama kuna mtu anavumiliaga jaa, okay, wewe vumilia. Hey, wewe ni nani anavumiliaga jaa? Vijaa unaweza ukavumilia siku moja ama tatu, lakini ikizidi tatu, hiyo inakuwa basi ni tofauti. Akaweza kumfahamisha kwamba na kweti walisafiri kwa zaidi ya siku 37 kuchomoka upande wa mainland China hadi hapo upande wa United States of America. Na walikuwa wamefahamishwa wakifika upande wa Amerika wataweza kupatiwa kazi mzuri, wataweza kupata maisha poa na wataweza hapa bila shaka basi kupolea vizuri. Lakini kufika upande wa Amerika wakapata mambo sio venye na ambavyo waliweza kufahamishwa. Unaona? Wakapata maneno basi ni story nyingine tofauti. Mwanzo walianza hapa bila shaka basi kuweza kupigwa muhuri star kama hiyo, majina zao zinaandikwa pahali kama hapo, na kisha hatimaye wanagawanishwa. Unaona? Wanagawanyishwa mtazamaji, na kisha hatimaye hapa bila shaka basi wengine wanapelekwa sehemu tofauti tofauti, wakapelekwa sehemu tofauti tofauti, na ndipo sasa huyu monko kwa jina Ruohana akadai kwamba na kweti wao waliweza kupelekwa kwa Golden Mine, ama ukipenda zaidi kwa mine na ambayo inajulikana kama vile Burkanyona. Unaona? Ilikuwa inatambulikana kama vile Burkanyona. Na kabla uweze kupelekwa hapa bila shaka basi waliweza kuoshwa, wakaoshwa mpaka na dawa ya kupe, wakaoshwa mpaka na dawa hapa bila shaka basi ya kuguni, yani walitritiwa vibaya mtazamaji. Hebu imagine uende kwa nchi fulani upate unaoshwa mpaka na dawa ya kupe. Uniambie ni kupe gani inakulaga binadamu? Oi. Lakini juu hauna la kufanya mtazamaji, lazima hapa bila shaka basi uweze kuvumilia haya madharau yote. Kwa sababu hauna la kufanya, lazima ungeweza kuvumilia. Mwanzo there is nothing you can do about it. Ruohana akaendelea kumfahamisha Takeshi Kaneshiro kwamba na kweti hapa bila shaka basi waliweza kusetiwa ndani ya matraka star kama hiyo, na kisha timu basi wakasafirishwa hadi pahali na ambapo kunajulikana kama vile Burkanyona. Wakati waliweza kufika upande wa Burkanyona, wakapata kazi ni ngumu tena zaidi, na ajabu hii kazi unafanyishwa hapa bila shaka basi masaa 28, chakula unapatiwa sikatai, lakini kazi ilikuwaga ngumu tena zaidi. Ajabu ni kuwa ukikaa hapa bila shaka basi kama umechoka unatandikwa, na ukionekana hufanyi kazi unachukuliwa unaenda unatupwa.
試過有人支持唔住冧低咗，但管家唔係送佢去醫院，而係送咗去福田，由得佢自生自滅，所以好多人話到病咗都唔敢出聲。我同我阿爹嘅友情，
Kazi ikawa imekuwa hapa bila shaka basi mtazamaji ni gumu tena zaidi. Kazi ikawa gumu tena zaidi, lakini hawakuwa na kitu ya kufanya. Lakini ilifika wakati mmoja mdhaa fulani akaitana mkutano. Ni ulimomani.
羅漢，
Unaona, wakaitana mkutano zaidi, waliweza kuitwa hapa bila shaka basi kupokea mshahara. Wakaanza kupatiwa mshahara yao. Asante sana. Kila mtu anahesabiwa chapa zake na kisha timu basi anapatiwa mshahara yake. Na ndipo jamaa wetu aliweza kupata barua na ambayo ilikuwa imeandikwa hapa basi na yule maze kwa jina Jada. Jada akimfahamisha namna gani? Sweetheart, nataka ujue vizuri kwamba na kwete mimi niliweza kupata mimba, niliweza kushika mimba na niko karibu kuzaa. Na juu siwezi nikapotea hapo upande wa mainland China nikiwa peke yangu, nitakuja upande wa United States of America nije nikutafute.
你一定要等我，
Unaona? Nitakuja kukutafuta upande wa United States of America. Hii ni barua na ambayo jamaa wetu aliweza kutumiagwa na Jada. Na kwa hivyo alifurahia tena zaidi wakati alipata habari kwamba na kweti Jada ako na mimba yake. Unaona? Leo ni vigumu sana kuona mwanaume akifurahia ati dema ako na mimba yake. Hii ni kitu yenye wanaume wengi hawatakagi kusikia. Lakini ajabu mtazamaji ni kuwa kuna watu wengine na ambao walianza kukatwa hapa bila shaka basi pesa zao zinakatwa ovyo ovyo.
醫藥官，
Ha! Mnawezaje nikata pesa ati kwa sababu ya siku sikufanya kazi siku mzima? Imagine unalipwa 6,000 mtazamaji kwa mwisho wa mwezi, na usipofanya kazi siku moja unakatwa 5,900, unalipwa 100. Sasa mdhaa mmoja akasema ni ulimomani, lazima tugome. Lakini mwenye alisema ati lazima wagome, siku iliyoweza kufuata aliuawa na mwili wake ukahangiwa star kama hiyo. Akauawa na mwili wake mtazamaji ukahangiwa star kama hiyo. Kisha wakafahamishwa, sikizeni, mkijaribu kugoma mtafanyiwa design kama hii mwenzenu amefanyiwa. Jamaa wetu akakuja akachukua mwili wa yule mzee, akachukua mwili wa yule mzee na kisha hatimaye basi akaamua kuuzika kwa heshima. Akamtazama hapo basi yule gaidi akasema ni sawa sawa tu, kama unaweza ukaangamiza mtu juu ya kutetea haki yake ni sawa sawa. Wakadai lazima tuweze kuzika huu mwili kwa heshima na ambayo inafaa. Lazima huu mwili uzikwe kwa heshima na ambayo inafaa. Na kwa hivyo wakachukua ule mwili na kisha timu hapa basi mtazamaji wakaweza kuuzika. Na bado jamaa wetu alikuwa anatumiwa barua na yule maze kwa jina Jada. Jamaa wetu akiwa ardhi ni wizi, bado alikuwa anatumiwa barua hapa basi na yule maze wake kwa jina Jada. Ala, na ni barua na ambayo hapa basi iliweza kufanya jamaa wetu waweze kufurahia sana tena zaidi. Kwanza yenye iliweza kudai kwamba na kwa timazi yako na mimba, hiyo ndio namba iliweza kufanya jamaa wetu afurahie tena zaidi. Ala, Monka akamfahamisha mimi ni Monka na sisi mamonka hatukuwagi tumekubaliwa kuguza dem. Unaona? Hatujawahi kubaliwa kuguza dem yoyote yule. Sisi wana monk tunakuaga mavirgins. Ajabu ni kuwa kuliweza kuuawa watu wengine mtazamaji, ati kwa sababu wameanza kusema ati mshahara sio haitoshi, wakauawa. Na juu ya hivyo wakafahamishwa kutoka leo hii mtakuwa mnafanya kazi chini ya ulinzi mkali sana. Ajabu ni kwa wale watu wawili mtazamaji hawakuwa wafanyakazi, walikuwaga mabodyguard, yani walinzi na ambao walikuwa wanaweka ulinzi ardhi hizi. Jamaa wetu akawaua. Wakati aliweza kuwaua, mwenye alikuwa amesimamia ardhi hizi akajua ni jamaa wetu aliwaua. Kwa hivyo jamaa wetu akakamatwa na akasukumiwa mateso. Mateso ilikuwaga ni kuzikwa mwili wote, akae hapo wiki mzima. Hapa ndipo na ambapo yule monk alicheki akaona jamaa wetu atakufa. Hapa ndipo na ambapo hapa basi yule monk mtazamaji alitazama na akaona kijana wetu Hero ataiaga dunia. Na kwa hivyo usiku moja akapanga hapa basi kuja kumuokoa jamaa wetu Hero. Lakini usiku wenyewe huo kumbe kuna mtu mwingine mtazamaji na hapa basi alikuingilia na kisha akaanza kuvamia wale magaidi. Mwanzo anataka kumuokoa hapa basi kijana wetu Hero. Toka. Kulichomoka masenari. Na kisha akaamua kuja kumuokoa hapa basi kijana wetu Hero.
飲啖水先。
Hey, come on man.
Kunywa tu maji. Kunywa tu maji niweze kukuchomoa hapa basi arrows zenyewe hizi. Mwanzo ai hapo manze utakufa. Guy, unasema ati nitakufa na unaona nimezikwa hapa zaidi ya wiki moja. Imagine mtazamaji ukiwa umezikwa pahali. Walala yaye. Punde si punde. Right on time. Hapa ndipo na ambapo sasa mtazamaji hapa basi aliweza kukuingilia Shadow. Shadow. Hapa ndipo na ambapo aliweza kudunda. Na kisha timu hapa basi akaweza kumuokoa kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu Hero. Unaona? Akaweza kumuokoa jamaa wetu Hero. Naye yule monk akapepeta wale magaidi videdri tena zaidi. Unaona? Akapepeta hapa basi wale majoni vita moja deadly tena zaidi, na akajifanya ati hakuna kitu anajua. Ule bwana mnakuja kuniamsha. Na unaona ndiye alikuwa amevalia kama kininja. Unaona? Ndiye alikuwa amevalia ni kininja. Hata hivyo ikasemekana hapa basi watu wote lazima basi waweze kuchomolewa. Na Ruhon huyu monk, huo ndio ulikuwa usiku wa mwisho kuwahi muona Hero.
事
Unaona? Hiyo ndio ilikuwa hapa basi mtazamaji mara yake ya mwisho kuweza kumuona Hero.
我都未聽。
Sasa jamaa wetu walishindwa woi. Niwezaje nikachomoka upande wa mainland China nikuje kutafuta babangu tena babangu akuwe hapatikani? Alishindwa tena zaidi. Lakini hata hivyo huyu Jokopae kwa jina Ashenga akamwambia kabla wewe uweze kuzaliwa. Sasa anamwambia Takeshi Kaneshiro. Anamwambia Takeshi Kaneshiro, kabla wewe uweze kuzaliwa, mimi tulikujaga na mamako hapa pande United States of America kuja kumtafuta babako. Hivi sasa Jokopae anaelezea.
嗰條係咩嚟？
Jokopae hapa basi mtazamaji anaelezea
係去邊度啊？我想搵個地方住，有平有正好冇啊？得，冇問題，冇問題。嚟，請上車，請上車。小心啊！
kwamba na kweti jamaa wetu yani Takeshi Kaneshiro kabla aweze kuzaliwa, yeye wakiwa na mamake Takeshi Kaneshiro walikuja hapa upande wa Amerika kumtafuta Hero. Mwanzo Hero ndiye bwanake huyu manze kwa jina Jida. Unaona? Na kwa hivyo wakati waliweza kufika hapa mtazamaji hapa upande wa United States of America, hawakuwaga na pahali pa kupolea, na kwa hivyo walikoingilia one on one hadi upande wa Chinatown. Waliweza kufika hapa basi moja kwa moja hadi upande wa Chinatown, na wakati waliweza kufika upande wa Chinatown wakaanza sasa kuulizia huenda kama kuna mtu na ambaye amemuona Hero. Unaona?
啲樓咧又高喎。
Huku mama anasema wewe nyumba za huku zinakuwaga kama dovu. Unaona nyumba za huku ni kubwa kuliko dovu za kwetu. Elewa upande wakati huo mtazamaji, upande wa mainland China hakukuwaga basi kumedevelop. 1914 AD hakukuwaga kumedevelop, hakukuwaga na manyumba, hakukuwaga na mabuilding, hakukuwaga na vitu kama hizo. Na kwa hivyo wakati mama aliweza kufika hapa basi upande wa mainland, yani hapo upande wa Amerika, aliona hapa basi huku ni sehemu tofauti zaidi na kwenye na ambako ameweza kutoka. Huku kuna kaa tofauti tena zaidi basi na pahali na ambapo ameweza kutoka. Hata hivyo waliweza kufika hapa basi mtazamaji Aris Nyewezi, na wakafika hapa upande wa Chinatown na wakakaribishwa. Unaona? Wakakaribishwa. Mwanzo inakuwaga ni mazoea, ukiwa Mchinese ukuja hapa ukiwa mgeni, wanakutafutia pahali pa kupolea, wanakupatia kitu ya kusosi, na hata hivyo wanakutafutia mpaka kazi ya kufanya. As far as wewe ni Mchinese, wao wanakuchukulia kama ndugu yao.
咪有好多。
Na ndipo sasa mtazamaji walianza kuulizia, kama kuna mtu yote na basi ameweza kumuona Hero.
完全生活啊！乜有真係買到豬仔嗰度咩？
我丈夫啊，
成個月過佢。
唔該，老闆可唔可以幫我問下有冇一個叫黃英豪嘅人啊？
華英豪，
Wakati waliweza kufika hapa mtazamaji upande wa Chinatown, wakati walianza kuulizia wakafahamishwa kwamba na kweti Hero alichukuliwa na kisha akatumwa upande wa Bull Canyon. Na upande wa Bull Canyon kuna kuwaga na kazi ngumu tena zaidi basi ya kupiga mawe, kupiga kware na kadhalika na kadhalika.
你等等，
Lakini kama ndio fora hizi. Unaona bwanako ndiye huyu amewekewa wanted. Anakuwa amewekewa wanted hapa basi na majoni. Kwa nini? Mwanzo wakati aliweza kupeleka upande wa Bull Canyon, alitandika mtu na akamuua. Na unaona kuna zawadi ya $1000 kwa mtu na ambaye anaweza kuwa na ripoti pahali na ambapo Hero alipo.
你啦，
Na ndio maana Hero anakaaga akiwa amejificha. Mwanzo anatafutagwa basi na wana hawa majoni. Unaona? Huwaga anatafutwa na hawa majoni. Atikisa na maana kwamba nakwete hapa basi wale majoni waliweza Kushuhudia jamaa wetu akifanya mauaji.
呢份工作
Hata hivyo wakaendelea kumtafuta hapa basi Hero.
做唔做一做？
Forest wakiwa hapa basi na mama na yani na manzi wetu Jada wakaendelea hapa basi kumtafuta Hero. Ala, hebu imagine mtazamaji, ukitafuta mtu na miguu hauna namba yake, wacha hivi atikuwa na namba. Wakati huo hata hakukuwaga na simu. Watu namba walikuwaga na simu ni wachache tena zaidi, na ni watu na ambao ni matajiri. Na kwa hivyo ilibidi hapa basi manzi wetu Jada aanze kuulizia kule mitaani kama kuna mtu yoyote na ambaye anaweza kuwa anajua pahali na ambapo Hero alipo. Unaona? Wanakuja hapa basi kwa soko wanaulizia kama kuna mtu na ambaye anajua Hero. Lakini wanafahamishwa kupata mtu kama huyu ni vigumu tena zaidi. Mwanzo hata anatafuta kwa basi na kikosi cha hawa majoni. Unaona? Anatafuta kwa na kikosi cha hawa majoni. Na wakati huo mtazamaji, manzi wetu Jada alikuwaga na mimba yake Takeshi Kaneshiro. Yani alikuwaga hapa basi amembeba Takeshi Kaneshiro. Na sasa hii ni Takeshi Kaneshiro anaelezewa kwenye mamake aliendaga. Unaona? Hii sasa mtazamaji ni Takeshi Kaneshiro anaelezea pahali na ambapo mamake aliendaga. Akafahamishwa mamako alikuja hapa basi upande wa United States of America na akaanza kumtafuta babako. Yani akaanza kumtafuta hapa basi Hero. Akamtafuta, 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 akamtafuta. Ndipo wakati mmoja aliweza kufahamishwa kwamba na kweti hapa basi nini? Aliweza kufahamishwa kwamba na kweti kuna sehemu fulani na ambapo basi kumeweza kupelekwa wafanyakazi na ambao ni ma Chinese, kwa hivyo aende akamtafute.
你黑陣，
Akaamua kubebwa na Riksu. Lakini kumbe mtazamaji, wakati huo huo mwenye alikuwaga na ile Riksu ni Hero. Unaona? Huku Foraza anamleta juu anamuuliza, wewe mbona unasimama na umebeba customer? Mbona umesimama na umebeba customer? Lakini aligeuka akamwambia, mimi ndiye Hero. Mimi ndiye Hero. Ni mimi Hero. Ala! Foraza hakuamini hapa basi basi kumuona jamaa wetu Hero. Hero ito. Ala! Alifurahia tena zaidi mtazamaji kuweza kumuona hapa basi basi kijana wetu Hero. Huku nako Hero vile vile akafurahia tena zaidi basi kuweza kumuona manzi wetu Jada. Ala! Kumuona manzi wetu Jada. Oh, guys, tata, I miss you. Oh yeah, nakumiss. Yani anamkula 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 mpaka nywele juu ya venye alikuwa amemuhata. Unaona? Kwa sababu ya venye alikuwa amemiss. Anamkula anamkula mpaka nywele. Huku nako Four Eyes analia na hata uwezi ukajua analilishwa na nini. Unaona? Four Eyes tika wana mani uralirio niki. Mbona unalia? Lakini ni urafiki na babasi walikuwa nao. Unaona? Ni ubeshte na ambao walikuwa nao hata wakiwa upande wa mainland China. Na kwa hivyo Hero akamchukua bibie wakiwa na Four Eyes na kisha hatimaye akawakaribisha hapo upande wa Amerika. Hero akawafahamisha, wakati uliweza kunitumia barua kwamba na kwetu utakuja kunitafuta, mimi niliishi kugoja nikijua kwamba na kwetu one day one time utakuja. Na ndio maana hata wakati niliweza kuhepa upande wa Buru Canyon, wakati niliweza kuhepa upande wa Buru Canyon kwa ile kwale pahali tulikuwa tunafanya kama yani tunafanya kazi, si kurudi upande wa mainland China mwanzo nilijua utakuja kunitafuta.
你有心叫聲。
Ala, na wakati huo sasa mtazamaji, hapa basi mama alikuwaga na mimba. Unaona?
不如同我出去行下啦。
Mtoto anasema anataka kukula pizza. Hata pizza. Mbona asiseme anataka kukula githeri? Njoo wanawake ni kama mnavutaka bangi wakati mko na mimba. Hapana, wacha kuniongelesha hivyo, mimi ni bibi yako. Na mtoto amesema anataka pizza na juu ya hivyo anataka ile nini? Anataka ile shake, ile juice ya shake. Hai, hapana, kunywa juice ya kawaida ya Toddy Bob. Hapana, anataka shake ile ya 800. Hai, ke nini? We, mwana unataka mtoto anataka shake, si ninakwambia ni nini wewe? Baia mtoto shake. Ai, sita hatuwezi ukaanza kuniambia mambo kama hizo. Lakini mtazamaji ni bibi yake. Unaona? Huyu ni bibi yake jamaa wetu Hero. Jade. Jade ni bibi yake Hero. Na ndoto yake Jade ilikuwa hapa basi mtazamaji. Alright. Hapo mtazamaji kuna hitilafu ya nguvu za umeme. Hapo kuna hitilafu ya nguvu za umeme.
我懷疑你個胎點大夫？係雙胞胎，恭喜恭喜！開劑安胎藥你食下先。
All right, just hold still, please. This won't take a minute.
Haya, hatimaye sasa mtazamaji, kijana wetu hapa barashika basi baada ya kupatana na bibi yake, baada ya kupatana hapa barashika basi na yule manzi wetu Jada. Baada ya kupatana hapa barashika basi na manzi wetu Jada, waliamua hapa barashika basi kujibamba huku mtaani. Foreza anaambiwa wacha ujiga kuja upigwe picha. Kai, mimi naogopaka picha venye inamenuka, inaweza menuka iende na sura yangu. Alright. Akaambiwa Vavarai, wacha uoga, wacha kuwa fara. Unaona? Wacha kuwa fara Vavarai, wacha kuwa jokupae.
講咩？
Alright. Ndipo jamaa wetu hapa basi sasa alikuja akaletwa mpaka pahali na ambapo waliweza kupigiwa picha, wazazi wake waliweza kupigiwa picha. Elewa hii story yote mtazamaji bado anahadithiwa na huyu Forais. Unaona? Huyu sasa ni jamaa wetu Takeshi Kaneshiro anaelezewa kuhusiana na wazazi wake, na mwenye na ambaye anamuelezea ni huyu Forais. Forais akamfahamisha hapa, ndipo na ambapo tuliweza hapa basi kufanya nini?
錯我以前
Ndipo na ambapo tuliweza kuja kupigwa picha. Lakini kutazama mtazamaji wakaona kuna mtu fulani na ambaye basi anawafuata fuata. Unaona? Kuna kama mtu fulani kanawafuata fuata upande wa Rovash. Kwa hivyo jamaa wetu Takeshi Kaneshiro akaamua kufuata yule mwenye na ambaye anawafuata. Bas, utatuambia ni kwa nini unatufuata? Unatujua namna gani? Mbona unatufuata? Kuchomoka sasa hapa basi bio bio shasha. Kuchomoka bio bio kuweza kufuata hapa basi whoever mwenye na ambaye anawafuata. Kijana wetu hapa basi Takeshi Kaneshiro. Takeshi Kaneshiro, kumbuka hapa mtazamaji ni upande wa United States of America, mwaka ni 1932. Mwaka ni 1932. Ai. Lakini kufika hapa hapa basi kale kamanzi kaliweza kuzubaa punde si punde kuchomoka hapa basi upande wa juu. Takeshi Kaneshiro anakuingilia star kama hiyo. Utaniambia ni kwa nini unatufuata? Mbona unatufuata? Na bado hajaona ni manzi, lakini kidogo hivi kuona ni manzi. Ha?
做咩跟我嚟咁？
Wewe ni dem.
六叔叔，
Manzi kamwambia dia mimi ni kairetu. Na mbona unatufuata? Nimewafuata kwa sababu baba yako amesema anataka muende mkaonana na yeye. He? Babangu amenituma akaniambia hapa basi niwafuate niweze kupeleka kwake. Akaulizwa babako ni nani? Akadai babake ni Brother Shade. Unaona? Yani ni Brother Shadow. Kumbuka hapa basi Shadow mwenye aliweza kumuokoa jamaa wetu kutoka hapa basi upande wa Burkanyona. Na waliweza kuchomoka naye hapa basi upande wa mainland China. Na ukitizama vizuri tena zaidi mtazamaji, utaweza kuona vizuri tena zaidi kwa territory zake huyu Shadow. Kuna machinese wengi tena zaidi na ambao wameweza kuokolewa na huyu Shadow. Shadow mwenyewe ndiye huyo.
生路
Shadow. Kabu, huyu ni mtoto wa brother yako.
佢就係你嘅師。
Huyu ni Takeshi Kaneshiro, mtoto wake Hiro.
都係同有。
Najua wewe ni wetu. Mimi ni mtoto wake Shadow. Kaulizwa mbona babako amevaa kidogo. Kuja hapa ni kuona vizuri.
英雄個仔，
Macho ni zake Hiro.
你冇好。
Hata pua ni lake Hiro. Kweli wewe ni mtoto wake Hiro. Wewe ni mtoto wake Hiro. Hiro nimeweza hapa basi kuweza kudhibitisha.
阿媽重遇之後，嗰段時間，
Wakauliza kwani Hiro ako wapi?
可惜佢哋嘅快樂好短暫，
Sasa Hiro na yeye akaendelea kuelezea hii story sasa. Unaona? Kuulizwa pahali na ambapo Hiro alipo, akaendelea, yani Shadow akaanza hapa basi kuweza kuelezea story pahali na ambapo Hiro alipo. Akadai kwamba na kwete hapa basi ilikuwa imekaribia msimu wa Christmas. Unaona? Ulikuwa umekaribia hapa basi msimu wa Christmas, na hapo ndipo na ambapo Shadow aliweza kumuona kijana wetu Hiro wakiwa pamoja na Jada. Unaona? Aliweza kumuona hapa basi kijana wetu Hiro wakiwa pamoja na Jada.
因為
Alikuja akamuita Hiro na akamfahamisha, sikiza, wakati uliweza kuangamiza hapa basi mtu kuchomoka hapa basi upande wa Burkanyona, Majoni wamekoboa maninja kuchomoka upande wa Japan wakuja wakuue.
兩
Mtazamaji, nataka ushike.
Jamaa wetu wakati walikuwa wanafanya kazi gumu kwa Kwale, aliweza kuangamiza hapa basi mtu fulani. Sasa majoni wamekoboa maninja hawa shasha, ikiwemo maze kwa jina Shukiu. Shukiu ni moja kati ya wale maninja wamechomoka sasa, mtazamaji, upande wa Japana, akina nywele papo.
五間
Unaona akina nywele papo moto. We, kuna mwingine hapa wala kama si kwa jina macho ine moto. Wewe ni majapanese. Unaona hawa ni majapanese na ni maninja. Hawa ni maninja kuchomoka upande wa Japan na wamekobolewa kuja kumuwinda kijana wetu Hero.
呢班係日忍者，
Unaona? Wamekobolewa kuja kumuwinda kijana wetu Hero waweze kumwangamiza. Na ndipo hapa basi jamaa wetu Hero aliweza kufahamishwa na Shadow. Sasa itabidi uweze kujichunga na ujichunge tena zaidi. Mwanzo hawa watu inaonekana wako na nia mbaya, wako na nia ya kuweza kukuangamiza. Unaona? Wako na nia ya kukuweza hapa basi kuweza kukutambaliza. Hata hivyo maninja wakakuja hapa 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 upande mtazamaji wa Chinatown na wakatafuta pahali pa kuporea. Nao jamaa wetu wanapita pita upande wa juu stara kama hiyo. Unaona jamaa wetu venye na ambavyo wanarukaruka kule upande wa juu wakiwa na Shadow. Ndipo sasa mtazamaji walikuja hapa basi kuchungulia. Maninja wakaambiwa, sikizeni, nyinyi mumekuja hapa kumtafuta Hero.
之中嘅
Hakuna mtu amewakomboa. Mnadanganya watu kwamba na kweti mumekombolewa na sisi ati tunataka mumuue Hero.
天涯
Kaambiwa sikizeni, tunajua mnataka kumwangamiza Hero. Mwanzo anakuwaga na the red sword,
到咗佢，
na hapa napo anatafutwa na kikosi cha majoni, na majoni wanatoa zawadi ya shilingi milioni, yani $1,000.
即係變咗1000
Unaona wanatoa dola 1,000 peke yake.
我將
Na sasa mimi nikiwaangalia hivi naona nyinyi Majapanese ni kama mko na pesa mzuri.
咁，
So mkiniambia kama mtafika bei ne, huenda nitawaelezea pahali huyo mtu wako. Kama mtafika bei nitawaelezea pahali mtu akaulizwa unataka pesa ngapi?
會所有徒弟揾
Sema pesa na ambazo unataka. Jamaa kwa bua aseme pesa zenye anataka. Sikiza venye nisema.
哎呀呀呀，同日本
Ay, mshahara ni waingira.
我班鬼佬啊，真係人頭豬腦嚟噶！我係話英雄，
Akawaambia sawa sawa. Si mnamtaka Hero hii? Mimi nitawaonyesha pahali na ambapo Hero alipo. Nitawaonyesha pahali na ambapo Hero alipo. Lakini kama mshahara nayo wenyewe muangalie vizuri juu wenyewe.
已經
Ni vigumu sana kupata mtu na ambaye anaweza jua pahali Hero wako. So mimi mnafaa kunilipa. Ndipo Shadow aliweza kufahamishwa na jamaa wetu aweze kutulia. Na manze kwa jina Shukiu. Shukiu ni moja kati ya wale maninja mtazamaji. Shukiu ni moja kati ya wale maninja. Na huyu ninja, huyu shasha anamtakaga manzi wetu Shukiu. Mwanzo master wa hawa maninja ni babake yule ninja.
話晒，
Huyu babake ni master.
定可以
Na huyu jamaa anaamini kwamba na kwa na ambaye basi anafaa kumuoa manzi wetu Shukiu. Na kwa hivyo wale maninja wengine wakafahamishwa, nyinyi endeni basi mkaweze kutafuta pahali mtadozi, mtuache hapa tukiwa na Shukiu. Mimi nataka kubonga basi na Shukiu. Wa ala.
收羅。師傅應承，今次見
Ndipo alikuwa akamuuliza Shukiu, ni kwa nini kila wakati nikikwambia mambo ya mapenzi hautakagi kunisikiza? Unajua vizuri sana babangu amesema tuoane. Manze akasema, akamwambia sikiza, kama unataka tuoane, yani kama babako amesema tuoane, then enda muoane na babako juu mimi siwezi nikakubali kuolewa na mjinga kama wewe. Unasikia? Mimi siwezi nikakubali kuolewa na fara kama wewe. Hata hujui kukatia dem. Ke, si babangu amesema tuoane. Akaambiwa sasa sikiza. Badala ukuje ujitetee vizuri kama mwanaume, unakuja kuniambia ati babako amesema tuoane. Ah, nini? Leo mtazamaji, sometimes wanaume mnafaa kubehave. Inawezaje ati wewe uambie demu we juu siku moja utaolewa, kuja sasa nikuoe mimi? Hakuna vavara hii. Enda ukatie manze, umuongeleshe vizuri, umsweet talk. Unaona vitu kama hizo, vitu mzuri mzuri. Lakini si kwenda ati oh na pupa ati unaenda kuongelesha manze venye na ambavyo utataka, utajioa mwenyewe. Alright. Sasa manze wetu Shukiu Wanaletana juu na moja kati ya wale maninja. Wanaletana hapa bila shaka basi mtazamaji juu na moja kati ya wale maninja. Mwanzo yule ninja ni kama hapa bila shaka basi anamlazimisha manzi wetu wawe na uhusiano wa kimapenzi, kitu na ambacho manzi wetu hawezi akataka.
第二日，我哋打算先發制人，點知佢哋已經走咗。
Hata hivyo akina kijana wetu waliamua hapa bila shaka basi kuja kuchunguza wale maninja. Lakini mtazamaji unasikia sasa hawa ni maninja. Hawa ni maninja kuchomoka upande wa Kyoto Japana. Hawa ni maninja. Wala la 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 maninja shasha. Sasa tazama nguvu na ambazo hapa bila shaka basi mtazamaji ziko na wale maninja. We, kuna ninja moja na ambaye hapa bila shaka basi anapita chini ya ardhi. Anajulikana kama vile Earth. Kisha kuna ninja kwa jina la Fire. Punde si punde. Mjichunge tena zaidi mwanzo hapa bila shaka basi kwa jina la Water. We, ni ukiona maji imechomoka stara kama hiyo sasa unajua kumeharibika. Mwanzo maji inatumiwa kama silaha cheki. Hawa ni maninja wamechomoka upande wa Kyoto Japana. Maninja wamechomoka upande wa Kyoto Japana. Lakini jamaa wetu wako na the red sword. Na ile red sword ndio na ambayo inafanya wale maninja watake kumwangamiza. Wa mwanzo maninja wanaamini kwamba na kwa it is only a ninja who can stop a ninja. Lakini sasa jamaa wetu ako na uswadi na ambao una uwezo wa kukabiliana na wale maninja. Na kwa hivyo maninja wako na chuki na jamaa wetu baya mbovu. Maninja, maninja, wewe. Maninja shasha. Ikiwa mamaza kwa jina Shukiu. Sasa mtazamaji, nataka uone vita ilikuja kupiganwa hapa. Vita ya ajabu. Hapa kulikuja kukapiganwa vita ya ajabu, ndugu brother, wapenzi watazamaji. Maninja, maninja. Wengine wanatumia moto. Wala la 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 la. Kama huyu sasa ni ninja. Patwa moja. Anagongwa, anatokomea ndani ya ukuta. Atiriri karino. Huyu anakatwa kichwa kinaanguka chini kinakuwa maji. Mwingine ndiye huyu. Fire. Ninja kwa jina Fire. Ndiye huyo. We, ai, kijana wetu Shadow. Shadow hapa barishika basi na moja hapa barishika katikati ya wana maninja wa Deadly tena zaidi. Ukimgonga anaisha. Na Shadow. Wewe. Maninja ni wa Deadly hawa. Eh? Ai, chunga masilaha jamaa wetu hapa barishika basi wewe kijana wetu Hero. Hero. Lakini Hero wako fiti. Akakata moja kati ya wale maninja star kama hiyo. Kumbe mtazamaji, yule ninja ni manzi wetu Shukiu. Shukiu licha na kuwa amekatwa na jamaa wetu Hero, wakati alimuona Hero akamnoki. Hayae. Imagine mtazamaji, unakata dema na kunoki. Pahali kama hapa ukijaribu ati wende wa kijana wetu basi Hero. Kai, kweli dunia kuna kuwaga na wanaume. Shukiu alimunoki videdri tena zaidi basi kijana wetu Hero.
浪漫，好似你對我咁啊！你知我係女仔之後，
Sasa walikuwa wanapatiwa ile story mtazamaji na